Wakristo ama Ukristo unaona Agano la Kale na Agano Jipya kama neno takatifu la Mungu.
Mhm.
Waislamu wanaona Qur'ani kama neno takatifu la Mungu.
Mhm.
Sasa neno Qur'ani manake ni wahai au ufunuo. Wahai ni neno la Kiarabu likimaanisha ufunuo kutoka kwa Mungu.
Mhm.
Na Uislamu unadai kwamba Qur'ani imehifadhiwa katika umbo lake halisi la asili katika Kiarabu, kwa sababu makundi makubwa yangeisoma kwa makundi mengine makubwa bila tofauti yoyote, vizazi baada ya vizazi.
Mhm.
Na Uislamu pia unatambua Torati, wao wanaita Taurati, ile sheria ya Musa, lakini wanatambua pia Zaburi ya Daudi na Injili ya Yesu Kristo kuwa ni vitabu kutoka kwa Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Lakini hata hivyo wanaamini maandishi haya, naomba msikilizaji anisikilize vizuri hapa.
Mm. Ndiyo.
Hata hivyo wanaamini maandishi haya yamepotoshwa kwa muda mrefu sana kutokana na tafsiri nyingi sana za Biblia.
Mm. Ndiyo.
Tukumbuke pia huku upande wa Kristo, tukumbuke kuwa Biblia imetafsiriwa mara 1648. Kwa Waislamu wanadai kwamba hakuna mswada wa Qur'ani katika Kiarabu wenye tofauti yoyote.
Mhm. Mhm.
Katika hili nafikiri msikilizaji wetu atakuwa amenipata vizuri, kwa maana kuwa wao wanasema wameipokea Qur'ani, Uislamu umeipokea Qur'ani na umeendelea kuiacha hivyo hivyo.
Mm.
Ndio maana mpaka leo hii unaona Waislamu wote huwa wanasoma msahafu katika lugha ya Kiarabu, kwa sababu wanadai Mtume Muhammad yeye alipokea kwa lugha ya Kiarabu.
Mhm. Mhm. Ndiyo. Mhm. Okay.
Umeona, sasa msahafu ukianza kutafsiriwa mpaka kwenye lugha za Kimatumbi utapoteza ile maana au ule ujumbe uliokusudiwa kwa hadhira ya Kiislamu ama ummati Muhammad.
Ndiyo. Mm. Mm.
Ndio maana unaona leo hii, maana kuna mtu anaweza kauliza, mbona Waislamu kila wakisoma kitabu chao lazima asome kinini, asome Kiarabu alafu baadaye aje afafanue?
Ndiyo.
Yaani ni kwa sababu wanasema kwa sababu Mtume Muhammad yeye alipokea kwa Kiarabu na umeendelea kutunzwa katika umbo lake halisi hilo la Kiarabu.
Ndiyo. Eh. Ndiyo. Mhm.
Tofauti sasa na upande huu wa Ukristo ambako sasa huu wahai umepokelewa kwa lugha ya Kiebrania aliyotafsiriwa kwenda kwenye Kilatini, kutoka huko ukaenda si kwenye Kiingereza, ukatoka huko umekuja sasa kwenye lugha zetu mpaka za Kimatumbi, unakutana mpaka na Biblia ya Kimasai, Biblia ya Kinyaturu, Biblia ya Kimeru.
Yes. Wachaga. Eh. Eh. Eh.
Sasa wao wakawa wanadhani kuwa ikiwa hivyo yes, itapoteza maana na upande fulani iko sawa, kwa sababu kumbuka, misamiati iliyokuwa inatumiwa kwa Kiebrania ilipokuja kwenye Kilatini walikuwa hawana namna ya kuweza kuliweka lile neno kwenye mfumo huo.
Eh. Itapoteza maana. Mm. Ndiyo. Mm. Ndiyo. Mhm.
Ndio maana wenzetu wanaamini kuwa sasa hapa hii itapoteza maana. Mtu mmoja niwahi kumuuliza na mimi nikasema hii tukubaliane, yani kwenye ukweli lazima tuseme ukweli, lazima tukubaliane na ukweli.
Ndiyo. Ndiyo. Ehe.
Umeona?
Eh.
Nikamuuliza mtu mmoja, mfano Biblia ingekuwa ni ya Kiswahili alafu ukakutana na neno humo limeandikwa mwenda tezi na omo marejea ngamani, hebu fafanua kwa Kiingereza hilo neno.
Ehe.
Kama ungetakiwa Biblia sasa ndio yani ndio imeandikwa kwa Kiswahili.
Ikae staili hiyo. Eh.
Yani ni wahai uliopokelewa kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa Kiswahili, alafu ukakuta humo limeandikwa mwenda tezi na omo marejea ngamani.
Eh. Marejeo ngamani.
Hebu fafanua sasa kwa Kiingereza, unalifafanuaje?
Mm.
Manake huo msamiati wakasema huu jamani hatuelewi. Hebu ngoja tuuache wenyewe kwa hivyo hivyo.
Mm. Maisha ni fumbo.
Yes. Kwa sasa Waislamu wanaamini kuwa Qur'ani iliundwa wakati Nabii Muhammad alipopokea ufunuo kutoka kwa malaika Gabrieli kwa kipindi cha miaka 23 kuanzia mwaka wa 609 AD.
Eh, ndiyo. Mhm. Ndiyo. Mhm.
Lakini Biblia hii sisi tunaitumia, nitumie hii Biblia ya Kiprotestant, ina vitabu 66 vilivyoandikwa na waandishi 40 vinavyochukua muda wa takriban miaka 1600, huku Qur'ani ikiwa iliteremshwa kwa mtu mmoja kwa kipindi cha miaka 23 tu.
Ndiyo. Mhm. Mm.
Kwa umeona tofauti ilipo hapo.
Mhm.
Yes.
Ndiyo.
Maana nimesema mtazamo wa kwanza ni kwenye vitabu vitakatifu.
Ndiyo.
Hiki kitabu kitakatifu hiki cha msahafu, wao wanasema kilishushwa kwa mtu huyu mmoja tu na ni muda wa miaka 23.
Mm. Moja. Mm. Ndiyo.
Lakini Biblia yenyewe inaaminika imechukua muda wa miaka 1600 kuundwa na kuja kukamilishwa.
Ndiyo.
Kwa huo ni mtazamo wa kwanza.